Kwa marehemu Grace Mapunda aka wengi wanakuwa wanamuita hivyo Tesa katika tamthilia ya Jua ya Huba. Nimekutana na mwigizaji mwenzake hapa Isarito. Brother, kwema?
Kwema.
Pole sana na msiba.
Dasha poa.
Mbona umefika mapema kweli hapa na nimekuona ulikuwa unashughulika kubeba maji kuweza kusaidia pia. Pengine nataka nifahamu ukaribu wako wewe na marehemu Grace kwa sababu ni mwigizaji mwenzako hasa. Ni mtu wa namna gani hasa?
Mimi sisi ni wafanyakazi unajua, sisi waigizaji tunasemaga ni wa baba mmoja mama tofauti, si unaelewa eh. Kwa hiyo ningesema sio mbaya kuja kidogo kutoa pole kwa familia kwa sababu tumempoteza jembe, tumempoteza legendari au si unaweza kusema jini, tumempoteza jini kwa sababu Grace Mapunda ukiangalia ni mama zetu ambao wametuinspire toka sisi tukiwa wadogo, unajua eh. Tunaona wanaigiza, wametuinspire kwamba tukiingia huku ni kazi ambayo inaweza kutusogeza sehemu, wametufundisha vitu vingi, nidhamu nini ya kazi. Ukija kuangalia Grace Mapunda huwezi kumkuta alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo ni wamama ambao wametufanya hata sisi tuweze kuheshimu hii tasnia ya filamu, unajua eh. So kuondoka kwake kwetu ni pigo kubwa, sio sisi tu waigizaji, hata kwa mashabiki ni pigo kubwa. Kwa hiyo kusikia msiba wake na kukimbia, yani mimi hata ningeusikia saa 10 usiku ningekimbia eh. Kwa hiyo nimekuja kidogo kuweza kumwaga.
Nataka nifahamu pengine katika namna ambavyo ulikuwa unamfahamu yeye hasa ni vitu gani vilikuwa vinakuvutia sana?
Nimekwambia ni jini. Unajua mtu ukiambiwa kwenye ukiambiwa ni jini, sasa si kwenye uigizaji ukiambia mtu ni jini, mtu ambaye anajua. Kwa mimi kikubwa ambacho nitakikumbuka kwake ni ule ufanisi wake mkubwa na uhodari wake mkubwa kwenye kazi. Unaelewa? Ndio maana nakwambia toka tukiwa wadogo ametu inspire, sio tu nidhamu ya kazi, hata ile ujuaji. Grace Mapunda alikuwa anajua kuigiza. Yaani alikuwa akiigiza, hauoni kama unaangalia mtu anaigiza, unaona maisha halisi ya mtu, si unaelewa? Hicho tatu hivi nne ndio napokea, ananiambia wewe mbona umelala mpaka sasa hivi inakuaje? Umesikia huko? Naambia kuna nini? Naambia mama ametutoka. Mama sasa ningeshtuka mama gani? Naambia Grace bana. Da. Nilishtuka kwanza, si unaelewa eh? Ghafla tunajua huu basi unaona bado inaendelea. Na mtu unamuona, si unajua unajua sisi muda mwingine tunaweza tusionane hata mwaka tukakutana, lakini as long as nakuona upo kwenye kazi unaendelea, najua uko hai, unajua. Afu ghafla mtu unaambiwa amefariki na kwa sio poa. Kwa hiyo inishtua kidogo, ndio maana nikasema sio mbaya, nikakurupuka na nikaja na ndugu yangu hapa Mibao. Nikasema acha tuje tuweze kutoa pole kidogo.
Nataka nifahamu kumekuwa na hiki ambacho watu wanakizungumza sana kuhusu wasanii ambao wameigiza miaka nyuma kidogo hapa na wasanii ambao mnakuja sasa hivi. Kumekuwa na ile watu kutokuwazingatia sana, kuwapa ile heshima yao mpaka mtu atangulie mbele za haki kama hivi ndo watu wanakuja wanazungumza alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nilikuwa nazungumza pia na Hashimkambi, amejaribu kuligusia hilo pia akalizungumza kwamba wanakutana nacho sana hicho kitu. Unadhani kwa nini kwenye tasnia yetu kuna hicho kitu, watu wakishafanya kwa muda fulani basi ile heshima yao inapungua katika jamii?
Nafikiri kuna msemo wanasema chochote unachofanya kisha unashinda. Hakuna mtu ambaye atakuzingatia kama hujashinda. Sio tu kwenye uigizaji, hata kwenye tasnia zingine hizo. Chochote unachofanya kisha unashinda ndio watu watakuzingatia. Na je, wewe unajua muda mwingine watu wanaweza kusema walikuwa waheshimiwi. Je, wakati wewe upo pale juu ambao walikuwa wanajitafuta uliwazingatia vipi? Unajua kuna vitu vingine tunavionaga tu kwenye macho ya kwenye kamera kama hivi, lakini kuna vitu viko behind. Unakuta wengine waliotutangulia walikuwa wanatuvimbia sana wakati sisi tuna struggle kufika sehemu, unajua eh. Ndio maana kuja kuona watu wengine wanakuwa kama wanadharaulika, mtu anakuchukulia poa, lakini kama wadogo zako wakati wanajitafuta ulikuwa unawapa support, sio lazima unipeleke kwenye kazi. Yani kuna support ya namna nyingi ya kumpa mtu, unajua eh. Kwa kuna wengine ambao wametangulia kufika sehemu lazima ukukandamize sana, ukatae sana. Kwa kuna wengine sisi tukifika sehemu kwa sababu wewe tukataa tuwezi kukuzingatia. Lakini ukija kumwangalia mama nakwambia yani sisi tulikuwa kuna kazi moja tulifanya naye na tulikuwa bado ma underground. Lakini the way alivyokuja alivyofanya na nyie naye anakuwa kama naye kama nyie yani unajua yani ajichukulii kwamba yeye ni mtu fulani. So unadhani wewe mtu akiondoka utaumia, utomkumbuka?
Lazima
Kwa hiyo muda mwingine inategemea na wewe una behave vipi kwa watu unajua. Kufika juu ndio maana nakwambia ukiwa unaenda juu hakikisha unazidi kuwa chini. Mungu akikupandisha wewe zidi kuwa chini. Unajua ili unapotokea matatizo yanatokea jambo lingine watu inakuwa rahisi kukimbilia. Haimaanishi hata kama wasipokimbilia kwamba ndio umefanya mabaya sana, lakini usijikweze. Unajua ustaa upo tu, unajua lakini muhimu ni kuishi na watu vizuri kwa sababu mali ni watu. Yeah.
umezungumza kitu kikubwa sana. Pengine hasa nataka nifahamu kama msanii tuna Kifo kama hivi ni mawaidha au ni ukumbusho pia kwamba kuna hichi kitu kinaweza katokea wakati wowote. Sasa ni vitu gani hasa kwa msanii atakuwa vizingatia hasa ili ukiondoka uache legacy na watu waweze kukumbuka kwa mazuri pia, maana kuna kuondoka afu watu wakasema bora ameondoka, na kuondoka watu wakaanza kukulilia na waweza kukumbuka kila siku uchwao. Vipi vya kuzingatia hasa mtu kwa msanii?
Ni kuwa real, kuwa real. Alafu kuwa wewe, ndio ninachosema kuwa real, kuwa wewe. Jina usiishi jina ambavyo linataka. Ukilifuata jina utapotea, unajua umaarufu na mambo mengi. Sio umaarufu tu wa mwigizaji, umaarufu wa kitu chochote kile, mtu yote maarufu na mambo mengi. Kwa ukisema ufuatishe jina ambavyo linaenda, lazima ukusane na watu wengi ndio utajiona Mungu mtu, unajua Unajua ukiwa ukipita huku mtu anakusifia. Ndio maana hata Mungu alisema sifa ni za kwake, kwa sababu sifa zinalewesha. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzihimili sifa, unajua. Kwa ukishakuwa mtu ambaye upo kwenye tasnia ambayo unaangaliwa na watu wengi, ndio maana nimesema ukiwa unapanda juu wewe shusha. Ukiwa unapanda juu wewe jishushe. Ila usitake watu wakuchukulie poa. Sio unajishusha hadi watu wanaanza kushika masikio. Sasa jishushe, kuwa kwenye misingi yako, kuwa na nidhamu, mheshimu kila mmoja. Hasa wanaokuja. Waheshimu sana wanaokuja, unajua hao ndo ngazi yako. Ndo wanakubeba bro, wanaokuja ndo wanakubeba. Kwa sababu wao wanakuangalia wewe, wao wanapambana kwa hasira kwa sababu wewe wamekuona umefika pale. Kwa wanaokuja ndio maana ukija ukaangalia hata kwa mfano kwenye muziki, watu wakubwa wengi waliopotea, Tanzania wanakuja kuinuliwa na
Na vijana wapi?
wapi kwa sababu kizazi na kila kizazi au kila miaka ina dhama zake na watu wake. Sasa ili uendelee kusustain uwepo pale, mheshimu kila mmoja. Simuona mimi leo naweza nikawa bora kuliko watu wote, lakini kesho mimi siwezi kuwa bora. Basi ili niendelee kuwa bora miaka yote, inabidi niweze kuwaheshimu wengine wanaokuja, kwa sababu ninapokuwa kwenye generation yao nazidi kukumbuka. Lakini nikijiona bora kwa wakati huu ni wa kwangu sawa, lakini kesho sio wakati wangu, ni wa mtu mwingine. Kwa nikiweza kuishi vizuri na huyu ambaye bado wakati wake hujafika, maana yake wakati wake ukifika bado nitaendelea kuwepo. Yeah.
Nataka nifahamu kitaalam sasa inakuwa nifahamu kwenye hili kitaalam kama hivi mtu akishatangulia mbele za haki, labda alikuwa anaigiza kama hivi series na nini, kwa sababu naamini inamtaka yeye, si ndio? Kwa kipindi hiki toka kifanyike kitu gani hasa? Mko kukitayarisha pia na wewe series na film kwa wingi, itokea kitu kama hicho mnafanya nini hasa?
Maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea. Watapose kwa ajili kwa heshima kidogo, najua. Pale sio jua mtu akishafariki afu alikuwa ni mfanyakazi, kwa watu watatoa heshima zao za mwisho, watapose kidogo. Kama leo walikuwa na shoot watagairi nini baada ya muda fulani. Na ndio maana series nyingi mara nyingi huwa tunashuti hata vipande vya miezi miwili ili kitokea vitu kama hivi kusiwe na chochote ambacho kitakwamisha kazi. Unajua msiba mtu mmoja hawezi kusababisha watu wengine wasile. Unajua maisha yanaenda mbele. Kwa mimi nafikiri Uba kwa kipindi hichi labda kama walikuwa wameshoot hata wana kazi yao ya kuruka miezi miwili mbele au mwezi mmoja. Kwa muda huu ni wao na wenyewe majonzi kidogo kulia, lakini kazi inaendelea bro. Maisha lazima yaendelee.
Hivi vipande ambavyo alivigiza vitaendelea kuoneshwa pia.
Oh, of course, kwa sababu kwenye mkataba ipo hiyo. Yaani mkataba watu wanaendelea mbele. Hata kama alikuwa hajalipwa maana yake familia yake itachukua sehemu ya.
Inakata kwa kiasi gani hasa kwa mtu ambaye alikuwa anaigiza kisini ama vipande fulani kwenye tamthilia, anakuwa katika ubora mkubwa, kumuingiza mtu mwingine hasa ogi inachukuaga vitu gani hasa? Unani kuzoea vitu
Inayumbisha kikubwa kwa sababu sometimes Mungu ndo anakuwa amekupa ile nafasi. Yani mfano mimi kwenye Jua Kali si Luka. Mungu amenipa. Yani iliandikwa mimi nitakuja mwaka fulani nitacheza nitakuwa Luka. Kwa endapo ameamua kunichukua ile nafasi kuja kuikava tena ni kipengele. Hata kama atatokea mtu ambaye anaigiza kuliko mimi, lakini hawezi kuwa mimi. Kwa kuna kitu kinapungua. Sio kwa hata kwa watazamaji. Unajua mtu tayari ameshamchora Luka ndio yule. Sasa leo afu uje wewe ndo Luka. Unajua hiyo kufuta hiyo kuleta nyingine.
kama ni mengi.
Sisi zinakuwa na kipengele sana hasa kwenye kubadilisha watu. Sio tu mtu akifa, hata mtu akizingwana na bosi akaondoka, hata mwandishi nampa tabu, kwa sababu katika uigizaji, katika series ukiwa unaanza ndo mwandishi anakuwa yule character ni wako wake, lakini ukishaanza kuifanya wewe ndo unakuwa yule character. Kwa mwandishi anaandika kutokana na wewe, wewe unavyoongea. Unajua mwandishi anavyo, ndio maana tunasema script sio msahafu. Mwandishi anaweza akasema, anaweza akaandika neno kwamba mwambie mwanamke wako nakupenda sana, lakini wewe mwigizaji ukasema mimi nakupenda sana, ila mwandishi alisema nakupenda sana. Mara nyingi character huwa tunaichukua tunaifanya ya kwetu, nakuwa mimi sasa. Sasa kuja kuivua ile umpe mwingine ni kipengele. Kwa muda mwingine mwandishi huwa anaandika kutokana na the way ambavyo wewe matamshi yako unayatamka, unajua.
Na the way ambavyo unaongea, unavyo react, unavyo nini, unajua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumreplace mtu, japokuwa maisha inabidi yaendelee.
Bongo Trendy TV.